Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Nahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi wa azamatihi wa kibriyaihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu liyakuna bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu waqtafa athara wastanna bisunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Usikum bittaqwa wal amali salih. Ndugu zangu, miongoni au madhumuni makuu ya sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Imelazimishwa kwetu funga kama ilivyolazimishwa kwa watu waliopita kabla yetu, ili tuwe wacha Mungu. Madhumuni ili tuwe wacha Mungu. Lakini si kufunga tu alafu ndio itakuwa sisi ni wacha Mungu. Hapana. Kuna mambo yanatakiwa yafatane na funga yetu. Mambo mengi, mojawapo kutukuza, kwa sababu ukiwa mcha Mungu utakuwa umetukuka. Sasa huwezi kutukuka ikiwa wewe hutukuzi, kwa maana huna unachokitukuza mbele yako. Ukiwa huna unachokitukuza, wewe huwezi ukatukuka abadan. Lakini ukitaka utukuke na hatimaye uwe mcha Mungu, lazima ufatane na hili ninalolisema kwamba uwe ni mtu wa kutukuza. Haya maneno mawili matatu ninataka kuyasema. La kwanza ni hili, lakini la pili siwezi kulisema mpaka nitangulize kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa sababu ni la msiba mkubwa. Mimi nionavyo ni msiba mkubwa, na msiba ukiuona, ukiusikia, ukikugusa, ni vyema useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndivyo tulivyoongozwa na Mwenyezi Mungu. Narudia kwa kusema kwamba madhumuni ya kufunga ni yale aliyoyataja Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndio maana tumelazimishwa kufunga. Lakini nasema kwamba huwezi ukawa mcha Mungu ila ucha Mungu wako kwanza ufatane na kutukuza Rabbul Izzati wal Jalal, aliyetuumba sote na aliyeumba kila kitu, mbingu na ardhi na kila kitu na arshi na kursi na kila kitu, hakuna kilichobaki. Huyo ndio wa kwanza kutukuzwa na ndiye anayestahiki kwanza kutukuzwa. Lazima tuwe tunamtukuza Mungu. Ikiwa unaabudu Mungu lakini humtukuzi, ni sawasawa na kumuheshimu bwana jela aliyekufunga. Unamheshimu lakini humtukuzi. Hakuna mfungwa anamtukuza bwana jela, wala hakuna mfanyabiashara anayemtukuza kamishna wa TRA. Anamheshimu tu, anamuogopa tu, lakini kumtukuza kamishna wa TRA, mfanyabiashara, lazima ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho kinamwambia huyu si wa kupendwa. Na ili hali kodi ni muhimu, lazima watu tulipe kodi, ndiyo mambo yatakwenda. Lakini mimi natolea huo mfano. Mungu anatakiwa atukuzwe kwa sababu ndiye aliyetuumba na aliyeumba kila kitu. Ukimwabudu bila ya kumtukuza, kazi ya bure. Katuletea kiongozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu kiongozi huyu ni kiongozi wetu anayetuongoza kutujulisha jema lipi tufanye, baya lipi tuachane nalo. Huyu pia licha ya kuwa ya kumkubali kwamba yeye ni mtume, lakini lazima tumtukuze. Watuaziruhu watuwaqiruhu, alafu watusabbihuhu bukratan wa asila. Usipomtukuza mtume huwezi ukapata kuwa mcha Mungu. Kuna walio chini ya bwana mtume, masahaba, usipowatukuza vile vile kuna walio chini ya masahaba at-tabi'ina, lakini kuna kabla ya masahaba kuna ali baiti Rasulillah, ukoo wa mtume. Usipoutukuza ukoo wa bwana mtume Muhammad, wale tunaoita sisi kwa msamiati wetu masharifu, huwatukuzi. Ukimwona mtu hatukuzi masharifu, hata kama anaswali namna gani, ujue huyo kafeli, wala usitafute jambo lingine. Narudia hilo, ukimwona mtu hatukuzi masharifu ali baiti Rasulillah, huyo hata ukimwona anaswali namna gani, swala yake nzuri kweli kweli, lakini ujue huyo kafeli. Masahaba hivyo hivyo. Lakini kuna watu wanaitwa warathatul anbiya, wanazuoni wa Kiislamu. Warathatul anbiya maana yake ni wanazuoni wa Kiislamu. Kama huwatukuzi umefeli, hata ukiabudu vipi. Lakini tusiende mbali sana, lakini kwa ujumla Waislamu, akiwemo yule anayetupokea viatu pale, ukimdharau yule, hata ukiabudu namna gani hapa, umemdharau muweka viatu, umefeli. Maki hapa nipite njia ya mkato mpate kunielewa vizuri. Nyinyi mnakuja kutoka huko mnakotoka, na baadhi yenu mnapaki gari kubwa kubwa nzuri nzuri hapa za thamani ya milioni 800 hapo nje. Mnakuja kuswali, viatu mnamwachia yule ndo anayekupokeeni yule. Sidhani kama kuna mtu anamfikiria kwamba yule ni bora kuliko yeye, bali mtu anajiona yeye ni bora kuliko yule mweka viatu. Kuna wengine kazi yao humu kusafisha vyoo, kutupa huduma ya vyoo humu, kuvisafisha ili tupate udhu vizuri. Sidhani kama kuna sisi anamuona yule bora kuliko yeye, bali tunajiona sisi bora kuliko yule. Hivyo ndivyo tulivyo. Hapo vile vile tumefeli. Ukijiona wewe bora kuliko yule anaofagia choo, tayari umeshafeli. Swali utakaposwali. Hii jamani, nimependa niikumbushe. Kama hatujui kutukuza, hatutukuki. Baba yako mzazi aliyekuzaa usipomtukuza pia umefeli. Abudu utakavyoabudu, lakini humtukuzi baba yako. Baba yako hana kima, umefeli. Abudu utakavyoabudu. Lakini hata huyo baba naye asipomtukuza mtoto wake, baba naye pia anatakiwa amtukuze mtoto wake. Mtoto maanake ni roho ya Mungu ile, aitukuze, aionee huruma, haijali, kila kitu. Usipomtukuza wewe baba utakuwa hutukuki. Lakini ukimtukuza mtoto wako, ukampeleka shule akasoma, hatimaye akawa anaitwa profesa au anaitwa daktari, au hatimaye ikawa yeye ndo rais wa nchi, ukionekana mtaani, si utaenda baba yake rais, ushatukuka. Umetukuka kupitia kwa nani? Kwa mwanao. Ukipita mtaani profesa, baba yako kwamba huyu profesa baba yake ni fulani, baba yake profesa. Daktari mtoto wako, wakikuona watu wanaita baba yake daktari. Umetukuka kupitia wewe. Ukitukuza ndipo wewe na wewe utatukuka. Tukiitukuza Ramadhani tutatukuka. Tukiutukuza usiku wa leo ambao Mungu ameusifu khairun min alfi shahrin, tutatukuka. Tukiutukuza tukakesha kama tulivyokesha katika Lailatul Qadri. Leo ni Lailatul Eid, leo yani sio jana, leo. Kwa jana watu wamefeli, na huko ndio tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingawa mimi sio karani wa Mungu, lakini vielelezo ndio vinavyoonyesha kwamba wamefeli. Mungu mwenyewe atajuana nao kwa siku ya Kiyama, sio kazi yangu mimi. Lakini ukitukuza usiku wa leo wa kuamkia kesho Eid kwa kufanya yale yanayotakiwa yaliyofundishwa, pia utakuwa umefaulu. Na ukiacha kutukuza tukalala tu, tumefeli. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukuza Lailatul Eid kwa kukesha na kufanya mambo chungu mzima kama vile Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri, narudia, ambao Mungu ameusema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Lakini kuna usiku mwingine vile bora kuliko Lailatul Qadri, ule usiku wa alfajiri aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule ubora kuliko Lailatul Qadri. Huu si khairun min alf. Someni kidogo, someni kidogo. Mungu amesema khairun min alfi shahrin, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, au sio? Siku aliyozaliwa Mtume khairun min ad-dunya wa ma fiha, siku aliyozaliwa Mtume ni bora kuliko dunia na vyote vimo katika dunia, kwa sababu hiyo Lailatul Qadri kaletewa Sayyidina Muhammad. Hivi ukiletewa almasi wewe leo ukiletewa kidonge cha almasi kutoka Shinyanga, ina maana almasi ni bora kuliko wewe? Ni bora wewe ulioletewa. Lailatul Qadri imeletwa kwa Sayyidina Muhammad, huyo alioletewa ndio bora. Someni vizuri jamani, yani wakati wa kusoma kuweni na akili mnavyosoma. Hata kama unasoma gazeti la mipasho nini, kuwa na akili pale unachosoma. Ile gazeti la udaku lile, soma, kuwa makini vile unasoma, utapata kitu. Na ukisoma hivi hivi utaona toka hivyo hivyo, hata lile lile yani gazeti lile lile utaondoka hivyo hivyo. Utaishia tu kupitisha macho nini, mara huku ukitazama upande wa pili huko draw. Gazeti sina upande wa pili huku, mambo ya serikali upande wa pili huku, itazama huku ngoma draw. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, yani miaka 80 na kitu, au sio? Unataka kuniambia Mtume Muhammad sasa ubora wake miaka 80? Ubora wa Bwana Mtume toka hajaumbwa mpaka kaumbwa, toka haijaumbwa dunia mpaka imeumbwa dunia, Mtume yuko bora. Maana wala hiyo dunia yenyewe isingeumbwa kama kusingekuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo Muhammad, naomba mtambue, mumjue Muhammad ni nani. Maka wengine katika mitandao mufti wao wanamtukana mufti, wanasema hey, kasema mufti. Nyie mufti mtamjuaje? Hamuelewi alichosema mufti, kwa sababu yani yule ni mufti, nyie mbumbumbu. Yule ni mufti, nyie mbumbumbu. Yule kiongozi, nyie suka. Haiwezekani kiongozi na suka wawe na uelewa mmoja, haiwezekani. Yule kiongozi wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, nyinyi, mimi na nyie suka. Tafsiri ya suka Neni kwa mjomba wenu Google atakwambia suka maana yake nini? Si ndio shehe wenu Google? Nendeni huko. Suka. Si Google mnayo hapo? Hapo kisha hapo ndio nikachukua. Yule kasema suka ndio kina nani? Na kiongozi nani? Hivyo nakuja katika lile neno ambalo linasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inanihuzunisha sana mimi kuwa tuko Tanzania, kuna watu wamesali Idi jana wanaitwa Hizbu Tahrir, kuna watu wamesali Idi leo wanaitwa masalafia na watu wa sunna, na kuna watu watasali Idi kesho ndio Waislamu wa Tanzania wote chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katika mji mmoja, nchi moja, tunasali Idi tatu. Huo sio msiba huo? Kama hamhisi kuwa huo ni msiba, basi inaonyesha Uislamu wetu una matatizo. Kama huo hamhisi kuwa ni msiba, nchi moja Idi tatu, jana Hizbu Tahriri wamesali hapa Dar es Salaam, wamesali pale uwanja wa Sabasaba, na huko mikoani wamesali katika mikoani huko wao. Sio mtandao unatujulisha kila kitu. Na leo hivyo hivyo watu wameswali, na kesho watu wataswali. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema sataftariqu ummati ila 73 firqa, umma wangu utagawanyika makundi 73. Mtume ametabiri makundi yangu, umma wangu utagawanyika kufikia makundi 73. Makundi hayo yote finnar, motoni. Amesema Mtume, sio mimi. Kulluha finnar, makundi hayo yote motoni, isipokuwa illa wahidatan, isipokuwa kundi moja. Masahaba wakamuuliza kundi gani? Ma ana alaihi wa ashabi, wale watakaokuwa katika mwenendo wangu mimi na masahaba zangu, hao ndio watakuwa wameokoka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Mtume amesema, wewe Muhammad amesema, Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi amesema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona, wa aftiru liruyatihi, na futuruni kwa kuona. Fa in ghumma alaikum, mawingu yameziba humuoni, faqduru lahu, kadirieni. Haya, mwezi wa kimataifa huko hapo mbele ya Bwana Mtume kataja, Mtume ametaja mwezi wa kimataifa. Mtume amesema kuna mwezi wa Hizbu Tahriri ulionekana Afghanistani, yani mwezi umeonekana Afghanistani. Unaona hivyo, mtu kafunga huku Tanzania. Mungu alinde mwezi kama usifike kwetu Rufiji. Lakini asubuhi leo nimeona channel moja inaangulia pale, na baadhi ugonjwa ushatuingia kule Kibiti, maradhi yameshatuingia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wapo na wao huko, yale ni maradhi. Mimi nasema, unajua mimi sina kigugumizi, nasema makundi hayo kulluha fi nar illa wahida, isipokuwa kundi moja, ma ana alaihi wa ashabi. Huu mwenendo tunakwenda masahaba, Mtume na masahaba zake walikuwa wanafunga kwa kuona mwezi, wanafuturu kwa kuona mwezi, na BAKWATA na waraia wake wanafunga kwa kuona mwezi na wanafuturu kwa kuona mwezi. Waliobakia wamebunibuni hayo waliobakia, walioyabuni, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم من ثوابه فاسألوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu irghaman liman jahada bihi wa kafar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wallahi mimi sipendi kutoa fatwa, lakini sasa sikizeni fatwa. Sipendi kutoa fatwa kwa sababu mimi juu yangu kuna mufti na mimi ni mjumbe wa baraza la ulama kule BAKWATA. Fatwa yetu huwa tunaitolea kule, lakini hapa leo natoa fatwa kwamba wale wote leo wamekula ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani na wanajibika walipe. Waliofungulia leo wamekula, wanawajibika walipe. Wamefungulia Ramadhani bado, kwa sababu imamu hajasema. Imamu kasema vingine, kasema imamu kwamba leo kiongozi mkuu kasema leo tukamilishe. Wewe unamkhalifu kiongozi mkuu, na kumkhalifu kiongozi mkuu ni kinyume na maelekezo ya dini, Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Kwa hiyo walipe, na kesho tuje kuswali sote Idi. Usipofanya hivyo umemkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume, na kwa sababu ya hiyo umemkhalifu imamu wako, na maanake umemkhalifu Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa hakuna sala ya Idi ya Hizbu Tahriri, wala hakuna sala ya Idi na yupo, na hakuna hata haki ndogo inayokuruhusu wewe uwe Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Quran man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asad Allah al-ghalib faris al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa radiyallahu ta'ala anhum wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. أورثنا الجنة مع المحققين ولا تردنا خائبين. تفضلين. Hiyo ndo tujuane kabisa. Haya, tusali sasa.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.